Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwakaribisha katika somo la leo kwenye maombi na maombezi. Popote ulipo usikilize somo hili, linaweza kukujenga na kukufundisha pia jinsi ya kuomba mwenyewe na kupata majibu yako mwenyewe. Haleluya, haleluya. Tunaanza na kitabu cha Isaya 28 mstari wa 10. Isaya 28 na mstari wa 10, neno la Mungu linasema, kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Katika kuomba kwako, usipotumia kanuni ya kuomba hauwezi ukapokea kitu. Lakini kuna utaratibu wa jinsi ya kuomba. Mungu alivyoumba viumbe vyote aliumba kwa kanuni na kwa utaratibu. Hata maelekezo ya kuomba na kuabudu yako kwenye utaratibu wa kuomba kwa kanuni. Ili upate kupokea maombi yako, lazima upitie kanuni ambazo Mungu ameziweka. Pasipo na kuwa na kanuni hauwezi kupata chochote bila kufata utaratibu Mungu aliyouweka. Haleluya. Inawezekana uliomba sana, inawezekana uliombewa sana, lakini pasipo kutumia kanuni hauwezi ukapokea kitu. Haleluya. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali sura ya 21. Mithali 21, 12, 13. Neno la Mungu linasema, mwenye haki huitafakari nyumba ya mtu mbaya, jinsi wabaya waangukavyo wakaangamia. Azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia lakini hatasikiwa. Maana yake usipotumia kanuni ya kuomba, hata kilio chako utalia bila kusikiwa. Lakini ukienenda kwa kanuni, jinsi unavyosikia watu wengine wanavyoomba, na wewe jifunze kuomba kwa jinsi ya utaratibu Mungu aliyouweka. Neno la Mungu linasema usiposikia kilio cha masikini, hata wewe utalia, lakini Mungu hatakusikia. Haleluya. Ili usikilizwe na Mungu, inabidi usikilize na wewe watu wengine kilio chao uwahudumie. Kwa maana hiyo, wewe unayeomba ama unayeombewa lazima ufate utaratibu ili Mungu atoe majibu kwako mwenyewe. Saa zingine inawezekana mateso ulio nayo na magonjwa ulio nayo ni kwa kuwa wewe haukujua sawasawa kuomba mbele za Mungu. Lakini inawezekana kabisa wewe mwenyewe ukaomba mbele za Mungu kwa utaratibu aliyoweka na ukapokea majibu yako mwenyewe. Haleluya.
Inawezekana umeteseka sana katika magonjwa yako. Inawezekana umeteseka sana katika uchumi wako. Inawezekana umeteseka katika elimu yako. Inawezekana umeteseka kila mipango unayofanya haiendi. Inawezekana umeteseka sana katika ndoa yako, lakini Bwana yupo hai. Na ukiomba sawa sawa na atakusikia na maombi yako yatajibiwa. Haleluya. Hebu tuangalie Misali mbili. Misali mbili mstari wa 28 na 29. Neno la Mungu linasema, ndipo watakaponiita lakini sitaitika. Hataitika kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unamuita pasipo na kuwa na utaratibu. Ukimuita Mungu pasipo na utaratibu, na yeye hawezi kukusikia. Watanitafuta kwa bidii wasinione, kwa kuwa walichukia maarifa, wala kuwa hawakumchagua kumcha Bwana. Kumbe ukitaka kuomba sawasawa na maombi yako yapokelewe, lazima ukubali kupokea maarifa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukipokea maarifa utaomba sawasawa, kwa sababu maarifa ndiyo yanayofanya Mungu asikie. Haleluya. Pasipokuwa na maarifa, maana yake hata Mungu hawezi kukusikia. Natoa mfano huu. Wewe ukiwa kwenye kazi yako, nyumbani kwako, usipokuwa na utaratibu wa kufanya kile unachotaka kukifanya, hauwezi kukipata. Wewe kwa mfano kama hivi, wewe una chakula ndani, mchele upo, mafuta yapo, mkaa upo, yani kila kitu kipo. Lakini usipofanya process kwa utaratibu kuvitengeneza hivi, hauwezi kula. Lazima uwe na utaratibu wa kuandaa maandalizi. Ukienda vile yanavyotakiwa, basi hata hicho chakula utapata kukiandaa sawasawa na ukakitumia. Pasina kufuata utaratibu, hata hicho chakula utabaki kuwa unakiona tu kiko hapa. Na pasipokuwa na utaratibu mbele za kumuomba Mwenyezi Mungu, utakuwa unasikia tu kama kuna Mungu, lakini majibu wewe ukiomba hayapatikani. Ili majibu yako yapatikane, ili maombi yako yajibiwe, ili kuombewa kwako kuonekane, lazima ufuate utaratibu. Haleluya. Haleluya. Bila kuwa na utaratibu haiwezekani. Kila kitu Mungu ameumba kwa mpangilio na kwa utaratibu. Ukitaka kuoga lazima ufanye utaratibu kwa mpangilio. Ukitaka kupika lazima ufanye utaratibu kwa mpangilio. Ukitaka kuomba lazima uende kwa mpangilio. Ukitaka kufua lazima uende kwa mpangilio. Bila kuwa na mpangilio, ukiona mtu hana mpangilio juu ya maisha yake, huyo bado. Kila kitu kinaenda kwa mpangilio vile Mungu alivyopanga. Na vitu vyako vinaenda kwa mpangilio vile unavyotaka kuwa wewe. Haleluya. Tuangalie katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 10:34 na 35. Petro akafunua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Mungu hana upendeleo kwamba lazima mpaka aombe mchungaji au mpaka uombewe na shemasi au mpaka uombewe na mzee wa kanisa au mpaka uombewe na askofu. Maana yake kila mtu akitenda sawasawa, Mungu hana upendeleo, atakujibu maombi yako. Narudia tena Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 na 35. Uone kitu ninachosema hapa. Petro akafunua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Kila taifa, kila mtu akiomba sawasawa hukubaliwa na yeye. Maana yake pasina kuomba sawasawa, maana yake mnaomba vibaya. Maana yake utakuwa unaona watu wengine wanaomba, wewe unaonekana kama vile hauna Mungu. Kumbe unakosea utaratibu wa jinsi ya kuomba. Ndio maana kuna watu wameita mpaka majina yao, magonjwa yamekuwa ya kwao. Ugonjwa wangu. Mtu anasubutu mpaka kusema mimi ugonjwa wangu. Yaani anakiri udhaifu sasa, imeshakuwa sasa sio ugonjwa, anasema ni wake. Maana yake amejimilikisha ugonjwa wake bila kujua. Bila kujua. Mimi ugonjwa wangu huu nimekuwa wa hivi hivi. Sio kweli. Haujaomba sawasawa mbele za Mungu. Ukiomba sawasawa, Mungu hana upendeleo, atapokea maombi yako kulingana na utaratibu aliyouweka. Wengine wameshajimilikisha umasikini. Sisi kwetu hatuna kitu, sisi tumezoea namna hiyo. Kumbe hajui kama yeye haendi kwa utaratibu kwa kumwomba Mungu. Hapa tunaona maandiko yanasema Mungu hana upendeleo. Maana yake utakaye mcha Mungu ukiomba sawasawa, maana yake Mungu anajibu bila kuombewa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukianza kuomba lazima kuwe na utaratibu. Ukitaka kuombewa lazima ukubali utaratibu. Haleluya. Utaratibu wa kuombewa maana yake sasa wewe huwezi kuomba, unafika kwa mtu uliyemwamini akuombee, maana yake atakupa utaratibu wa kufanya ili tuombe. Sasa wewe inatakiwa uanze hapa 1, 2, 3, 4, 5. Haleluya. Haleluya. Kuombewa kwako wewe maana yake hata wewe ndani ya nafsi yako ukubali kukiri kama una makosa, ili Mungu akuponye na kansa yako na kisukari chako na ukimwi wako na malaria yako na typhoid yako na kila magonjwa. Maana yake lazima ukubali kukiri kuwa kwamba kwa Mungu wewe umekosa. Cha kwanza ni kutubu. Cha kwanza kabisa ni kutubu mbele za Mungu, ujue ili akusamehe. Manake unaweza ukawa unaomba hujui unachokiomba. Kumbe shida yako wewe unataka uombewe ukafanikiwe tu limeisha. Kumbe shida yako wewe inawezekana haumtafuti Mungu. Kumbe shida yako wewe ni ile kansa au ule ukimwi au ile typhoid au kile kisukari au kile kichwa au ule mgongo au ile kifua au miguu yako. Wewe shida yako au uchumi. Maanake ukishafanikiwa hauna habari tena ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo ni lazima tukubali kufata utaratibu aliyouweka Mwenyezi Mungu. Pasina utaratibu haiwezekani. Nimeomba sana mpaka wengine wameahirisha hata kwenda ibadani, mpaka wengine wameahirisha hata kumwomba Mungu. Wanasema nimeomba sana, kumbe sana hata hajaomba hata kidogo. Kwa sababu ya utaratibu, kwa sababu ya kanuni. Inawezekana umekata tamaa, lakini wewe nakwambia hivi, ukienda kwa utaratibu na kwa kanuni, Mungu ni mwaminifu. Atafuta magonjwa yote, ataondoa tabu zote, ataondoa mikosi yote, ataondoa balaa zote ambazo zinakuhangaisha. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tukienda kuomba, maana yake tuanze na utaratibu. Mpaka tunamaliza kuomba, tunamaliza kwa utaratibu. Kuna wengine wanaweza kuomba kwa ajili ya kuwaonyesha watu wengine. Sasa namuomba Mungu, sasa mimi nifanikiwe ili fulani anione. Maana yake wewe unaomba vibaya. Unaomba vibaya. Kwa hiyo inawezekana wewe unataka utendewe, lakini wenzio huwatendei. Neno la Mungu limesema katika Mithali, mtu asiyesikia kilio cha masikini, hata yeye naye atalia, Mungu hataweza kumsikia. Leo upendo wa watu umekosekana kwa ajili ya vitu vya kwake vya kwake, wenzie hataki hata kuwasikia. Na inawezekana wewe unataka kuponywa magonjwa yaliyokusumbua, lakini jirani yako pale analala na njaa kila siku, wewe kumsikiliza huwezi. Wewe unataka usikilizwe wewe, na Mwenyezi Mungu amesema mtu anayeziba masikio yake asisikie kilio cha masikini, hata yeye na yeye atalia, Mungu hatasikia. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu linasema mpende jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Ni wachache, ni wachache mwenye kumpenda jirani yake kama nafsi yake mwenyewe. Yaani ni wachache. Hivi kuanzia lini wewe ulishagonga hodi hata kwa maskini? Jamani, hapa inakuwaje unapeleka hata unga kiroba? Ila wewe unataka uombe Mungu unibariki, wewe wenzio huwasikilizi, naye Mungu hata kusikia. Haleluya, haleluya. Wengine wamefungwa katika vifungo vya uovu, Nikizungumza vifungo vya uovu ninamaanisha maana yake ni general ya matatizo, yaani ni muunganiko wa matatizo. Uovu inawezekana ukautazama ni kulewa, inawezekana ukautazama ni kuzini, kumbe umetazama hata kumfyolea mwenzio huoni kama ni uovu, kumbe inaonekana hata kwenye uchoyo huoni ni uovu, kumbe inaonekana hata kwenye kuvaa kacha huonekani ni uovu. Wewe unajua uovu ni kuiba, kuzini, kutukana, kusema uongo. Kumbe hata mtu kumwangalia kwa jicho la kumkejeli nao ni uovu. Sasa unalia wewe ili Mungu akuponye, lakini wewe una mtu umemshikilia. Watu wengi nimeona wana stroke kwa sababu ya kutokusamehe. Mtu ana stroke kwa sababu ya mtu amemshika, akimuona anahitaji hata kupasuka. Sasa Mungu anakuponyaje wewe kama wewe huwezi kumwachilia mwenzio? Ili uponywe, ujipeleleze kwanza matatizo yako mwenyewe, upate kuwaachilia wale mliogombana nao, wale mliokwazana nao, na Mungu na wewe atakuachilia. Haleluya, haleluya. Lakini inatakiwa uombe kwa bidii, uombe kwa bidii. Bidii ni nini? Bidii ni zaidi ya kile unachokitarajia, yaani ni uwezo wa kuomba kwa bidii, ni uwezo wa kuomba hata masaa 8, masaa 10, masaa 12, 24. Wapo watu wanaomba kwa bidii. Haleluya, haleluya. Yakobo 5. Tuangalie kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 17 na wa 18. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Neno la Mungu linasema Eliya alikuwa anafanana na sisi, ni mtu tu kama sisi, lakini yeye alifanya utaratibu ambao Mungu aliuweka. Akaomba, mvua haikunyesha miaka 3 na miezi 6.
Lakini sasa tutaenda kuomba, na kuomba tutaomba kwa utaratibu. Nilisema mara ya kwanza, kitu chochote ukitaka kufanya ukifanye kwa utaratibu. Tutaenda kutubu kwa muda mfupi mbele za Mungu. Tukisha tubu sasa, tunaenda kufungua vifungo vya uovu. Wewe kama uliteseka sana kwenye maombi haya, ujumuike uombe nasi katika tabu yako na katika adha yako. Lakini tunaanza kwa utaratibu, kwa kutubu kwanza mbele za Mungu. Kitu cha kwanza ni kutubu kwanza. Maana yake hauwezi kuomba ukiwa mchafu. Huwezi kuombewa ukiwa mchafu. Maana yake ni lazima uingie magotini mwa Bwana, utubu mbele zake, akusamehe, alafu ndiyo upeleke maombi yako. Sikiliza, maombi ya watu haya, kuna watu wanaelewa hivi, majibu ya Mungu yanaweza kuzuiliwa na shetani. Sio kweli. Majibu ya Mungu hayawezi kuzuiliwa na shetani, ila maombi yako kwenda kwa Mungu. Kuna maombi, kuna majibu kutoka kwa Mungu mwenyewe kuja kwa mtu, na kuna maombi yako kwenda kwa Mungu. Maombi yako hayafiki huko, ila Mungu akikusudia kushusha kila anachotaka kukishusha kitafika moja kwa moja, hakuna wa kuzuia. Ila wewe maombi yako sasa unaona kama shetani amezuia majibu ya Mungu. Shetani hawezi kumzuia Mungu, hana uwezo na nguvu ya kumzuia Mungu. Ila wewe maombi yako yanaweza yakawa yanakomea hapa katikati, shetani anayazuia kwa sababu wewe si ndio muovu sasa, ndio hufanyi utaratibu sasa. Maombi haya hayawezi kufika. Na majibu ya Mungu yanaweza kufika kwako, lakini kitu anachokifanya shetani ni kutengeneza mlango wa kile unachokipokea kinapitiliza. Haleluya, haleluya. Maanake kile unachokipokea hakina nafasi ya kutunzwa, hakina nafasi ya kuhifadhiwa. Maanake kuna tobo linapitiliza, majibu yakija yanafika yanapitiliza, yatakufikia lakini yatapitiliza. Ni sawasawa na riziki ya mtu inakuja kwa Mungu, anashusha riziki yako kutoka kwa Mungu. Kama Mungu amekadiria ni milioni 50 inashuka, utapata hiyo milioni 50 itafika kwako. Kinachotakiwa kufanya ni kuihifadhi ile. Kama hauna sehemu ya kuhifadhi, itafika kwako, lakini muda mfupi itaisha. Ni kama na kubeba maji kwenye tenga. Maji utayaona haya hapa, ukiyaweka kwenye tenga yanapitiliza. Maombi yako yamekuja, majibu yako yamekuja, hauna nafasi, hujatengeneza chumba cha kuyahifadhi. Yakifika yanapitiliza, unabaki hauna kitu. Kwa hiyo twende mbele za Mungu tukapate kuomba msamaha mbele za Mungu, ili tukaombe. Tuombe. Baba, katika jina lako takatifu, Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi na mamlaka, tunakuja mbele zako na kuomba msamaha mbele zako Bwana. Tumetenda dhambi vya kutosha mbele zako. Tumetenda maovu bila kukusudia, yamkini mengine tulikusudia tukayatenda kwa kiburi chetu. Baba, naomba ukatusafishe na kututakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maombi yetu ukapata kuyapokea, ukatusamehe na kutufutia dhambi zetu. Zimeshakuwa ni mzigo, hazibebeki Bwana. Zimeshakuwa ni mzigo Bwana, tumekutenda dhambi wewe na malaika yako, malaika zako. Tunaomba ukatusafishe na kuzitupa mbali dhambi zetu kama mashariki na magharibi ilivyo mbali, hata dhambi zetu ukazitupe na kuzisahau kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, tunanyenyekea chini ya mkono wako, tunaomba msamaha mbele zako Bwana. Wewe ni Mungu utendaye haki na kweli. Tunatubu wajoli wako, tunatubu kwa njia zetu Bwana, tunatubu kwa mawazo yetu. Wengine tuliwaangalia vibaya tukawakejeli, wengine tuliwanena maneno mabaya, wengine tuliwasema vibaya tukawakejeli. Bwana, ukaturehemu na kutuosha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukapate kutusafisha kwa nguvu zako na kwa uwezo wako, tufunike kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunanyenyekea chini ya mkono wako na chini ya utukufu wako, utusamehe makosa yetu na dhambi zetu tulizotenda. Yamkini tulikula nyama zilizosongolewa, yamkini tulienda kupigwa ramli kwa waganga, yamkini tulivaa vito vya samani ambavyo vinakuchukiza Mfalme. Utusamehe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukatuoshe. Yamkini tulichanja chale katika miili yetu, yamkini tulichora hata chata katika nyama ya miili yetu. Bwana, tumekuchukiza. Bwana, uturehemu, utuoshe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yamkini tuliomba vibaya kwa ajili ya kuwatishia watu wengine, yamkini tuliomba vibaya kwa ajili ya tabu zetu. Baba, uturehemu na utuoshe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukasimame nasi, ukatuongoze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Likainuliwe jina lako Bwana. Asante kwa sababu ya kazi yako njema, asante kwa sababu ya matendo yako makuu. Tunatubu Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye rehema. Ukatusafishe, ukatuondolee uovu, ukatusafishe dhambi zetu, katulinde na kutuzungusha katika njia zako Bwana, ukatumulikie kwa nuru yako Mfalme wa falme, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rehema zako na fadhili zako, tumetenda maovu mbele za malaika zako na mbele ya kiti cha enzi Bwana. Tunainama na kunyenyekea na kutubu Bwana, ukatusafishe ili tukapate kuomba sawa sawa na njia zako, ukatuondolee maasi, ukatuondolee magonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakukabidhi Bwana watu wako na mioyo yao ikapate kuhudumiwa na wewe katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia mbele za Mungu sasa, tumetubu. Tunaingia tena mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba katika wafungwa waliofungwa. Wewe ukiomba, omba bila kumwangalia wa pembeni yako. Ukisikia kuomba kwa ajili ya wafungwa waliofungwa katika mashimo, waliofungwa katika uchumi, waliofungwa katika magonjwa, waliofungwa katika ukimwi, waliofungwa katika kansa, wewe omba katika tabu zao. Wengine wanalia na ndoa zao, wengine wanalia na uchumi wao, wengine wanalia na biashara zao, wengine wanalia na elimu zao, lakini Bwana ni mwaminifu. Tumeomba kwa utaratibu, tukatubu. Twende mbele za Mungu sasa tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu mwenye enzi na mamlaka, tunakuja mbele zako kwa ajili ya mama huyu aliyepoza, ukasimame na kufungua magonjwa yake kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yamkini alikata tamaa katika kuumwa kwake, yamkini alikata tamaa katika kuomba kwake. Bwana, tunaliita jina lako ukapate kumsamehe katika njia zake, ukafute magonjwa yake katika jina la Yesu. Hiyo kansa iliyotumwa tunaifuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo kansa inayosumbua, mapafu yanayosumbua, tunayafunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Magonjwa yote ya kutumwa, njia zote za giza, kila sadaka zao zilizotendwa katika magonjwa haya kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunafungua njia zilizokuwa zimefungwa, hata magonjwa aliyowekewa tunayafungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakomboa kila kilichoibiwa, tunakomboa kilichofichwa katika mashimo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, katika nguvu zako na katika uwezo wako tunaliinua jina lako na kutangaza mateka wote waliotekwa wakafichwa katika mashimo, wakafungwa katika vifungo vyao, wakafungwa katika magonjwa yao, tunawafungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mama huyu aliyepoza amelala kitandani, mama huyu aliyepoza amelala kitandani, na baba huyu aliyepoza amelala kitandani. Roho Mtakatifu ukapate kutuma uwezo wako na nguvu zako, ukapate kuwaponya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukasimame na kuondoa katika magonjwa, ukasimame na kuondoa katika udhaifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunatangaza kufunguliwa kwao, tunatangaza kuokolewa kwao. Mama huyu na baba huyu waliougua magonjwa ya ukimwi, Bwana ukapate kuwaponya magonjwa yao. Tunatuma moto ukapate kuteketeza kila njia na kila mapando na kila mitego iliyotegwa, sadaka zao zilizonuizwa zikapata kuwa kama taa takatifu, tunazifuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunapiga mishale yote ya kuzimu, tunapiga ngome zote za giza, tunafungua malango yaliyokuwa yamefungwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunainua upanga na kukata njia zao na kukata mashela yao, waliofungwa katika mashimo, waliofungwa katika mashimo tunawafungua kwa jina la Yesu Kristo. Malango yaliyokuwa yamefungwa na nguvu za giza, mizimu yote, mapando yote, magonjwa yote tunayaondoa kwa jina la Yesu. Achia magonjwa ya tumbo, madonda ya tumbo, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto na kuyateketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunafunga njia zote za kuzimu na kupiga kwa upanga, tunakatakata vifungo vyao, tunaponda ponda njia zao, mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia, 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 achia. Ndiyo, wewe mgongo uliyekamata mgongo, ewe mzimu uliyekamata mgongo, tunang'oa kwa damu ya Yesu, tunang'oa na kupiga na kuangamiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunachukua upanga, tunafyeka njia zao, tunafyeka madhabahu zao, tunafyeka sadaka zao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunapiga na kuangamiza vifungo vya kuzimu, tunapiga na kuangamiza nguvu za giza. Ndoa yako iliyoharibiwa, ewe chini ulioharibu ndoa ya mama huyu, ulioharibu ndoa ya baba huyu, tunakukata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaomba ukapate kukatika kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafungua malango yaliyokuwa yamefungwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunavunja vunja madhabahu zote za ukoo, tunavunja vunja nguvu zote za mizimu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunapiga mishale yote ya kuzimu, tunapiga ngome zote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunakanyaga kanyaga, tunang'oa madhabahu zao, tunang'oa sadaka zao. Waliofungwa katika urembo, waliofungwa katika mawigi, waliofungwa katika vitu vya thamani, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunapiga na kuangamiza, tunapiga na kuteka mateka, tunavunja madhabahu zao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunateketeza kila vifungo, tunateketeza kila njia, laana na mikosi iliyonenwa. Fungua uchumi wake, fungua uchumi wake, fungua uchumi wake. Tunaomba kwa ajili ya wafungwa walioko magerezani, wamefungwa katika nchi zao, wamefungwa katika huduma zao, wamefungwa katika uchumi wao, wamefungwa katika biashara zao, wamefungwa katika elimu yao. Tunawafungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunapiga mishale yote na kuangamiza ngome zote za giza na kuvunja vunja mashela yao na kuponda ponda madhabahu yao. Tunachukua upanga, tunakata, tunakata, tunavunja, tunabomoa ngome, tunabomoa ngome. Ndio, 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 moto, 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 unateketeza, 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 unaangamiza. Tunavua mamlaka ya kuzimu, tunakanyaga njia zao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunateketeza kila vifungo na kila njia zao na kila maneno yao na kila sadaka zao, tunazipiga kwa jina la Yesu Kristo.
Wa Nazareti aliye hai. Tunavunja, tunang'oa magonjwa, tunang'oa kansa, tunang'oa ukimwi, tunang'oa uvimbe, tunang'oa madonda ya tumbo, tunaangamiza katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia damu ya Yesu, akapokea uzima, akapokea uzima. Ndio, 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 uzima unaingia, uzima unaupokea, uzima unaupokea, unaupokea. Kuanzia sasa umekuwa mzima, kuanzia sasa umekuwa mzima kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunafungua malango yaliyofungwa, tunafungua njia zilizofungwa, mateka yote ya kuzimu tunakanyaga, tunabomoa mishale yao, ngoma zao tunavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunateketeza kila vifungo na kila njia na kila maneno yao na kila sadaka zao tunazibomoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mapando yaliyopandwa, kila ngome zilizofungwa na kila madhabahu iliyofungwa, tunaomba kwa ajili ya wagonjwa na wafungwa, kwa ajili ya wajane na yatima. Bwana, ukapate kuwafungua, ukapate kuwaganga mioyo yao, waliokata tamaa, walioibiwa nafsi zao tunazirudisha kwa mamlaka ya jina Yesu. Walioibiwa huduma zao tunazirudisha kwa mamlaka ya jina Yesu, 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 kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Tunafungua, tunawafungua, tunawafungua mateka waliotekwa, mateka waliotekwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunabomoa, tunabomoa, tunaangusha ngome, tunakata vifungo, tunakata njia zao, tunakata mashale yao, tunapindua kiti cha shetani na malaika zake, tunabomoa ngome zote za giza, tunabomoa nguvu zote za majoka. Ewe joka, ewe jini, ewe mzimu, tunapiga kwa jina la Yesu Kristo, tunapiga na kubomoa na kuangusha ngome na kuponda ponda njia zao katika jina la Yesu. Achia, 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 achia. Ewe kansa, ewe mizimu, ewe ukimwi, ewe jini, ewe rohani, ewe subiani, tunapiga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mapando yaliyopandwa tunayang'oa kwa damu ya Yesu Kristo, akapokea uzima, kisha akawe nao tele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunawaweka mikononi mwako Bwana watumishi wako, ukapata kusema nao, magonjwa haya yakapata kufutwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ewe tumbo, ewe mgongo, ewe kichwa, ewe kisukari, ewe kansa, unafyekwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunafyeka kwa jina la Yesu. Tunang'oa madhabahu yako, tunang'oa njia zako, tunavunja vunja sadaka zako, tunavunja vunja njia zako, tunavunja vunja maneno yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaachilia uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunafungua malango ya uchumi, tunafungua malango ya biashara, tunafungua malango ya ndoa, tunafungua malango ya kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na malango ya elimu yakapata kufunguliwa usiku na mchana, pasiwepo wa kufunga. Neema yako ikapate kusimama na njia zako zikapate kuonekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante Mfalme wa falme, Mungu utendaye haki na kweli, Mungu mwenye enzi na mamlaka. Tunakushangilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tuombe. Baba, katika jina lako takatifu, sante mfalme wa falme, Mungu mwenye utukufu mwingi, heshima na nguvu na mamlaka ni zako. Tunalitukuza jina lako na kukukimbilia wewe na kusema asante kwa sababu umetuwezesha tena kufika hemani mwako na kulitukuza jina lako. Tumekula, tumekunywa na kushiba mbele zako. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya matendo yako makuu. Angalia wajoli wako wako mbele zako kwa ajili ya kulitukuza jina lako na kukuabudu mfalme. Hatuna Mungu mwingine. Tumekuja mbele zako Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, Mungu utendaye haki na kweli. Heshima na mamlaka na nguvu zinatoka kwako. Hata nadhiri zetu na siku zetu umezikamata wewe mfalme. Asante kwa sababu ya kipindi hiki. Asante kwa sababu ya wajoli wako. Asante kwa sababu ya utukufu wako. Hata waliokuwa wanasikiliza wakapata kulitukuza jina lako, wakapata kufunguliwa katika jina la Yesu, na kila mmoja aseme amen. Amen.